Nipende kuanza kwa kusema karibu sana mtazamaji na wewe mjanja ambaye umechagua kuifuatilia Global TV popote pale ulipo muda huu siku ya leo Disemba 13, 2016. Kipindi cha magazeti kama kawaida ni kwa udhamini wa Global Publishers. Gazeti nililonalo ni gazeti lako pendwa, gazeti la Ukweli na Uwazi, In God We Trust. Habari kubwa zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti hili, ya kwanza ni Faru John kuondoka na wengi. Usikose habari hiyo mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV kwa kujitafutia nakala yako. Lakini pia miili ya watu 7 ya mtatiza Majaliwa, habari picha ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 Kassim Majaliwa. Nyingine ni kutoweka kwa msaidizi wa Mbowe, mwenye nyumba anena. Usikose habari hii pia, habari picha ikimuonesha katika ukurasa wa mbele Beni Sanene. Nyingine pia kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, simanzi, magaidi walioahidi kuua viongozi 18 Mkuranga waua tena, sasa zimebaki roho 9. Habari picha ikionyesha vile ambavyo magaidi hawa huenda kutekeleza tukio hilo la mauaji. Hivi ndivyo wauaji wanavyoonekana, habari picha ikionyesha katika ukurasa wa mbele. Lakini pia gazeti hili linasema wananchi walia na kusema Rais Magufuli tuokoe, tunamalizwa kwa risasi. Habari picha ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Viongozi waliobaki wakimbilia mafichoni, uwazi la baini hatari kubwa. Usikose habari hii mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV kwa kujitafutia nakala yako. Lakini pia gazeti hili likituonesha waliouawa kwa habari picha wakionekana katika ukurasa wa mbele hapa, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano pamoja na wa sita ambaye ameuawa siku za hivi karibuni. Kwa habari hiyo mtazamaji, nazimaliza habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele. Kazi ni kwako kujitafutia nakala yako, na zote hizi utazipata katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Niligeuza gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tuweze kupata nyingine zilizoandikwa na kupewa uzito kiundani zaidi. Toka kwake mkali wa kike ambaye amejinyakulia tuzo ya mwimbaji bora wa kike 2016 Komando Jide au Lady jaydee, penzi la Jide na Mnigeria la sengenywa, wabongo walitilia shaka, Mnigeria aongea na uwazi, Jide aingilia kati kukwepa maswali. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV uweze kuipata. Lakini pia nyingine ambayo imeandikwa na kupewa uzito ni mjukuu auawa kwa risasi, bibi afa kwa presha, tokea Dar es Salaam, kinara kwa mashoga Bongo. Gazeti lako la Ukweli na Uwazi bado limeendelea kukurahisishia vile ambavyo unaweza kuzipata habari zetu kwenye mitandao ya kijamii. Facebook, Instagram ni @GlobalPublishers, lakini Twitter ni @GlobalHabari. Usiache kutufollow kwenye website yetu mama ya Global Publishers ni www.globalpublishers.co.tz. Hapo utazipata habari zote kiundani zaidi. Moja kwa moja katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu niweze kukudokeza zilizoandikwa kwa undani kwa upendeleo mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV. Ukurasa wa pili ni habari kuhusiana na zimebaki roho 9, ni kutokea mkoa wa Pwani. Hali ni mbaya katika wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani kufuatia lile kundi lililojiapiza kutoa roho za viongozi 18 wa vijiji kwenye wilaya hiyo, kuendelea kuwatoa uhai viongozi hao, ambapo kati ya 18 sasa wamebakiza watu 9 baada ya kuwaua 9. Uwazi limechimba kwa undani zaidi. Ni Disemba 6 mwaka 2016, Mohamed Ali Thabiti mwenye umri wa miaka 45 ambaye mpaka kifo chake alikuwa mwenyekiti wa kitongoji cha Nyambunda kijiji cha Nyanghundu Mkuranga ameuawa kwa kupigwa risasi na kukatokatwa mapanga Disemba 6 mwaka huu. Na pia ikumbukwe Oktoba 24 mwaka 2016 afisa mtendaji wa kijiji hicho hicho kwa jina Ali Omari naye aliuawa kwa kupigwa risasi akiwa nje ya nyumba yake na watu watatu wanaoaminika ni kutokana au kutoka katika kundi hilo hilo ambao walifika nyumbani kwake na bodaboda wakiwa wamevalia kininja. Na ripoti zinaendelea kutuambia hadi sasa kifo cha Mohamed kinaongeza idadi ya vifo vya viongozi waliokuwa kwenye orodha hiyo kufikia nusu ya idadi, wakiwa tayari wameshawaua viongozi 9 na kubaki 9.
Na kuhitimisha kwa kusema kuwa inashangaza sana. Lakini pia habari zipo kuhusiana na tukio jipya hili la Disemba 6, mazingira ya kifo cha Mohamed, risasi ya tumbo ambayo alipigwa na mapanga juu. Pia usikose habari hii kiundani zaidi ni katika ukurasa wa pili. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, kazi ni kwako kujitafutia nakala yako popote pale ulipo unapoitazama. Lakini pia ukurasa wa tatu kuna habari kuhusiana na Faru John kuondoka. Usikose habari hii kiundani zaidi. Nyingine ni penzi la Jide pamoja na Nigeria ni kutokea Dar es Salaam. Penzi la mahabani uwe kati ya mwanamuziki wa kizazi kipya nchini Judith Wambura Mbibo maarufu kama Jide au Lady Jaydee Commando Jide pamoja na Nigeria aliyemtaja kwa jina moja la Spice limeanza kusengenywa muda mfupi baada ya wawili hao kuweka mambo hadharani na kuwa sio siri tena. Habari hii kiundani zaidi zinaendelea kutuambia kuwa wawili hao walionyesha mahabani uwe ndani ya ukumbi wa mikutano wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, ambapo kulikuwa na utoaji wa tuzo za EATV zilizowahusisha wasanii wa filamu pamoja na muziki hapa nchini. Kabla ya wawili hao kuonesha mambo ya kizungu jukwaani kwa mabusu, walikaa kwenye viti kimahaba huku kila mmoja akimwegemea mwenzake, hali iliyoamsha mitizamo tofauti kutokana na watu waliokuwepo jirani nao. Pia wambea wakiendelea kuwapiga chabo, Jide alitajwa kuwa mshindi wa tuzo ya mwanamuziki bora wa kike 2016, ambapo mayowe yalirindima ukumbi mzima. Hapo sasa ikawa vigelegele pamoja, yani ikawa ni kama harusi vile. Jide na Mnigeria huyo waliinuka vitini kwa staili ya kukumbatiana, huku jamaa huyo akiwa amemkamatia kiuno Jide. Habari hii kiundani zaidi inasema staili hiyo ya wapendanao ilimfanya mshereheshaji katika tuzo hizo kwa jina Salama Jabir kuvunja ukimya na kuwasifia wawili hao kwa jinsi walivyopendezana. Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji zinaendelea ukurasa wa 3. Usikose kujitafutia nakala yako kuhusiana na mjukuu kufa kwa risasi pamoja na bibi kufariki kwa presha. Gazeti hili limeandika ni kutokea Mara, vilio, huzuni na majonzi vilitawala miongoni mwa waombolezaji waliohudhuria mazishi ya mwanamke mmoja Happy Olang mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa kijiji cha Nyamikoma, kata ya Kyanyari, wilayani Butiama mkoani Mara, yaliyofanyika kijijini hapo Disemba 9 mwaka huu. Happy aliuawa kinyama kwa kupigwa risasi 4 kifuani na majambazi huko Chunya mkoani Mbeya. Habari zilizopatikana kwenye msiba huo zinasema mwanamke huyo aliuawa kwa risasi Disemba 5 mwaka huu kisha kuporwa kiasi kikubwa cha fedha kisichojulikana na simu mbili na majambazi akifanya biashara. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji inaendelea ukurasa wa 3. Pia usikose kujitafutia nakala yako uweze kuipata kiundani zaidi, ikiwa pia inahitimisha habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito ambazo nimechagua kukupa kwa siku ya leo. Kiundani zaidi jitafutie nakala ya gazeti hili la Ukweli na Uwazi la siku ya leo Disemba 13, 2016. Mimi naitwa Kelvin Shayo, nyuma ya kamera nimkumbuke au niseme asante kwa director wangu Amani Madebe. Facebook, Instagram pamoja na Twitter tunatumia majina hayo, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii ya Global Publishers ni @GlobalTVTZ. Usiache kutufollow, endelea kuenjoy kuifuatilia Global TV.